Ni kweli naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na uko sahihi kwamba ni mwana maendeleo, na shukuru kwamba mmekuwa mkinitafuta mara nyingi ili linapotokea jambo ambalo tunahitaji kuelimishana na kufafanua na kuelimishana, basi tunazungumza ili tupate uhakika wa jambo na tuone liko namna gani. Nambari zangu za simu ya kiganjani kama kawaida zi 0717 777 222, 0717 777 222 ni namba yangu ya Dr. Muchunguzi, na 0769 888 888. Nimeanza tena kwa kuongea kwa lugha ya kule Kagera, lakini 0769 888 888 kwa Kiswahili 0769 888 888, namba za Dr. Muchunguzi. Wakati wote nitafute WhatsApp kama ninavyotafuta na watu wengi, tujadiliane tuone tunafanyaje, kwa sababu tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwamba umenitafuta leo tarehe 1 ya mwezi wa 8, ambayo ni tarehe muhimu kwetu wa Tanzania kwa sababu leo katika historia yetu tumezindua kituo cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua kituo cha usafirishaji na biashara cha Afrika Mashariki pale Ubungo, na nimepata bahati ya kuweko pale katika uzinduzi huo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kupongeza juhudi zote zilizofanywa na wadau wote ambao wamewezesha kuwepo kwa kituo hicho. Na kwa wale Watanzania wengi nitapenda wakifuatilia kituo hicho kwenye mitandao na kukifahamu. Ni kituo kimoja tunasema state of the art. Ni kituo kikubwa na kitajenga sana uwezo mkubwa wa mapato yetu, biashara yetu, ajira yetu na biashara takriban zaidi ya 2060 vizimba. Watu watakuwa wanafanya biashara pale, na hadi sasa asilimia kubwa ya wanao miliki vizimba vile katika kituo kile cha biashara ni Watanzania, na watamiliki asilimia 93 na asilimia 7 itamilikiwa na wageni. Kwa hiyo ndio maana tunakiita cha kimataifa, lakini asilimia 93. Na kwa hiyo Watanzania waendelee kushughulikia fursa zilizoko pale Ubungo na waende pale kufanya biashara, na ni watake Watanzania na kuwaomba nendeni Ubungo kwenye kituo kile mkapate bidhaa nyingi na biashara nyingi zilizoko pale ambazo sina haja ya kuzitaja. Kwa hiyo nampongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wengine wote ambao tulishiriki pale physically kuweko pale Ubungo, lakini Watanzania wote waliofuatilia shughuli hiyo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo nashukuru na sema hilo kwa mujibu wa swali lako kwamba according to balozi mstaafu na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ametamka bayana kwamba according to him mwisho wa urais wa Samia alitaka yeye Polepole uwe 2025, na akatoa sababu zake. Na sababu anazozitoa Polepole anasema nyingine ni desturi au utaratibu. Desturi au utaratibu. Na waandishi wa habari na Watanzania mtapenda mkumbuke kwamba hata kabla Polepole hajawa balozi, akiwa mbunge, akiwa na ile shule yake ya uongozi, aliwahi bado kukataa kwamba hii ni awamu ya 6. Ipo kwenye rekodi. Alikwisha sema wakati ule kwamba hii ni awamu ya 5 na si ya 6. Kabla hajawa balozi, narudia, clip zipo. Tunaweza tukaenda kwenye rekodi, mimi na memory ambayo nakumbuka vitu hata vya miaka 30 40 iliyopita. Alitamka hivyo. Sasa alipotamka vile, alipokwenda kuapishwa kama balozi wetu Malawi, mimi nilitarajia akatae kuapishwa, kwa sababu sasa unaapishwaje na rais ambaye uwepo wake ndani ya awamu hiyo huitambui? Unakulaje kiapo kwamba we rais unaniapisha mimi fulani fulani na hapa, lakini sikutambui kwenye awamu yako hii uliomo ni awamu sio sawa? Kwa nini uwape? Alitakiwa asiape kwenda Malawi right from the beginning, lakini akakubali yule ambaye yuko kwenye awamu asiyoikubali, akamwapisha mara mbili, akawa balozi Malawi, akawa balozi Cuba. Alitakiwa akatae toka mwanzo, kwa sasa umtambui, simtambui. Na hata alipoandika barua ile ya kujiuzuru kwa lugha ya mtaani, naweza kusema tu, angesema wewe rais nisiye kutambua. Kwa Kwa rais nisiye kutambua, natoa resignation. Natoa resignation kwa rais unayemtambua usiyemtambua, mwandishi wa habari. Kwa rais, kwako rais nisiye kutambua. Narudi mtaani kijiweni kwenye kahawa, ndio maana yake hiyo, lakini haiwi hivyo. Haya, aliandika barua ya heshima, namshukuru kwa sababu ni diplomat. Alimwandikia mheshimiwa rais aliyemteua, ambaye alimteua na akafanya kazi chini yake bila kumtambua, kwa sababu atambui uwepo wake ndani ya awamu ya sita. Simple and clear. You are my boss but I don't recognize you. Ndio maana yake hiyo. Sasa mimi niseme hivi, awamu aliyopo Samia kama rais ni awamu ya sita. Naomba nirudie tena, awamu aliyopo Rais Samia kama rais ni awamu ya sita. Na ukiniruhusu pia baadaye nitaongelea hilo ambalo amelikomalia Humphrey Polepole kwamba makamu wa rais au waziri mkuu hawezi kuwa rais. Maka hilo lipo nalo. Sasa nije kwenye awamu, baadaye nitakuja kwenye sheria, na kama utaniruhusu nitatumia simu yangu ya mkononi kwa sababu mmenikuja ghafla, ndio nimetoka kwenye kuzindua kituo Ubungo. Sina katiba hapa, ziko mahali nakaa nazo katiba ya Jamhuri. Ukiniruhusu nitatumia katiba kwenye simu ya kiganjani kama mtaniruhusu baadaye. Ni hivi, quickly nieleze kuhusu awamu. Awamu haziko kwenye sheria. Katiba yetu na sheria ina vipindi vya uongozi. Imetaja, utasikia miaka 5, miaka 10 hivyo. Lakini katiba yetu haina awamu. Awamu ni makubaliano yetu ambayo tunakuwa nayo kama Watanzania. Na wakati mwingine waga najiuliza ni ya Chama cha Mapinduzi, ni ya kwetu kama Watanzania, hata mimi mwenyewe sielewi, lakini nimejikuta na mimi pia niko natambua awamu. Sasa awamu unaweza ukaidefine unavyopenda we mwenyewe. Dr. Muchunguzi na define awamu kama ifuatavyo. Mimi mwingine define unavyojua. Awamu za Tanzania zimekuwa zinakwenda na rais anapoingia madarakani. Hazina miaka. Awamu za Tanzania hazina umri wa miaka. Zimekuwa zinakwenda na rais anayeingia madarakani. Julius Nyerere, hayati baba wa taifa, Mungu amrehemu, amekuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, kikiwa ni kipindi cha miaka 24, awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza miaka 24. Akaingia Ali Hassan Mwinyi mwaka 85, mwaka 95 akawa awamu ya tatu. Akaingia Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwaka 2005, daktari mzee wa Msoga, akawa awamu ya 4. Akaja hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 akawa awamu ya 5. Akaja Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 tarehe 19 Machi akawa awamu ya 6. Kumbuka awamu ya Nyerere imekwenda miaka 24. Ni awamu hiyo. Hawa wengine hatukusema wewe kwa kuwa ni miaka 10 basi wewe ni awamu nusu ya awamu, ni robo ya awamu, ni awamu ya nini. Hakuna. Na ndio maana Zanzibar tuna awamu 8. Kwa nini? Kwa Zanzibar sehemu ya muungano. Rais Karume ametawala toka mwaka 64 mpaka 72 kwa miaka karibu takriban 8 kama nitakosea idadi hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mzee Karume, muasisi wa taifa letu. Miaka mingapi? 8, si ndio? Aboud Jumbe Mwinyi akaingia mwaka 72, amekaa mpaka 84. Wa kwanza miaka 8 Karume, Aboud Jumbe Mwinyi miaka 12, awamu ya pili. Ya kwanza miaka 8, ya pili miaka 12. Haya, mwaka 84 akaja mtu anaitwa Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, Mungu amlaze mahali pema peponi.